Karibu nikusogezee story ambayo inawezekana kwa njia moja au nyingine haujaipata au umeipata, lakini haukuwa na muda mzuri wa kuifuatilia. Basi mimi nikujuza kwamba leo hii bwana, katika mitandao ya kijamii bwana, story ambazo zilitrend sana katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na Zari the Boss Lady, bila kumsahau mzazi mwenzake Diamond Platnumz. Bwana, hizi couple mbili zimekuwa zikituchanganya sana, lakini wamekuwa wakitrend kwa mambo mbalimbali sana, na yote hii basi kwa wao ndani ya familia imekuwa ikiwaingizia fedha. Sisi tukawazungumzia, lakini wao kwa wameingiza fedha. Sasa bana, mimi kwa sasa namuongelea Zari the Boss Lady. Zari leo hii basi ameweza kufika amefika mjengoni. Kama tu amjisa kama tu amefika mjengoni, basi leo aliweza kufika Ikulu, yani bungeni, eti nasema Ikulu. Leo hii ameweza kuwasili Ikulu na Zari the Boss Lady ameweza kushukuru sana, lakini mbali na hapo kwamba Zari the Boss Lady ameweza kusema kwamba yeye ni balozi rasmi wa utalii nchini Tanzania. Na katika akaunti yake ya Instagram Zari the Boss Lady ameweza kulishia hili, na mpaka panaposoma muda huu message hii ina kama muda fulani hivi, hata saa moja bado halijaisha. Anasema Zari the Boss Lady, balozi wa Hiari Tourism Ambassador TZ. Anasema Tanzania ni sehemu yangu, pia naivuta hewa na kukanyaga ardhi yake ndani ya naona msukumo wa kufanya jambo zaidi. Leo nimepata nafasi ya thamani kwa kuhudhuria mkutano wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo alitambulishwa kama balozi wa hiari wa utalii. Ametambulishwa kama balozi wa hiari wa utalii. Sasa unasema kwamba ametambulishwa, na maana kwamba yeye mwenyewe labda ametamka, na baada ya hapo basi akatambulishwa. Na anasema nimefurahi kufanya jambo kubwa ninalolipenda kuliona likileta matokeo makubwa ili kujenga uchumi wa Afrika, na leo niko Tanzania. Asante sana Dr. Tulia Ackson, Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa wabunge wote pamoja na Wizara ya Maliasili na Utalii. Nilikujuza kwamba Zari the Boss Lady kwamba aliweza kufika pale bungeni baada ya kupata mwaliko rasmi wa Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii, na Zari amesema amefurahi sana. Lakini mbali na hapo kwamba anasema kwamba utalii wetu nembo yetu, lakini comments zimekuwa ni nyingi sana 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 katika hili, lakini wengi wanaweza kumpongeza Zari the Boss Lady kwa hicho alichokifanya. Lakini mbali na hapo ni kusema kwamba Zari bwana ni mtu ambaye amekuwa akijitoa sana katika nchi yetu ya Tanzania, na hii basi inasimamiwa na Diamond Platnumz ambaye ni baba mzazi wake. Anasema kwamba yeye yuko tayari kusimama mbele ya kutangaza utalii wa nchi yetu. Haya, baadhi ya comments ambazo zimetumwa na baadhi ya watu wanasema congratulations Mama Nilan, wow, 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 you are so something else. Yes, you deserve it because you are big brand. Yes, that is big brand in Tanzania. Kama ulikuwa ulikubali hilo, basi likubali kwamba Zari bwana ni mtu fulani anapofika Tanzania, basi ijapokuwa tumeambiwa kwamba waandishi wa habari tumekuwa tukimshobokea sana, lakini jamani, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Zari the Boss Lady amekuwa akisimama vizuri sana katika nchi ya Tanzania, na tufahamu kwamba pia huyu ni balozi pia wa daycare ambayo sasa wiki iliyopita, na niseme not wiki iliyopita, this week ameweza kusambaza taulo za kike katika shule za sekondari na msingi, na yote ameongelea mengi sana. Anasema wow, huyu ni jina amelichanganya sana. Anasema huo mwandiko mbona kama wa Nasibu. Okay, huyu amesema kwamba mwandiko kama wa Nasibu katika kuchangia ile comment yake. Lakini huyu anasema aliyepewa amepewa, wewe ukifanya hinda bure usijisumbue. Hongera sana Zari the Boss Lady. Anasema mwandiko wa kama wa kaka, kama vile message ameandikiwa na kaka hiyo. Anasema smart one ears. Yes, anasema mama mbunge huyo. Ni mbunge wapi? Sema mama mbunge jamani. Anasema hongera sana Zari the Boss Lady. Anasema wewe ni jembe, wewe ni kila kitu. Huyu anasema kwamba hongera ila utuheshimu wa Tanzania tafadhali. Anasema utuheshimu wa Tanzania tafadhali. Ni Pendo Sami. Sema Pendo Sami anasema utuheshimu wa Tanzania tafadhali. Atakuwa na lake ambalo liko moyoni mwake. Anasema huyu ni Kidawa Kidawa 1974 anasema Zari kama Zarina tulijificha wapi aisee, show off, show off. Anasema zenu za maharage ya kupiga picha, yeah, sijamuelewa. Lakini comments zimekuwa ni nyingi sana. Kubwa zaidi ni kwamba Zari the Boss Lady amekuwa akifika Tanzania. Ukweli ulio wazi kwamba amekuwa na kitu fulani hivi ambacho kila mtu amekuwa akiadmire na kukifurahia. Kama bado haujasubscribe katika chaneli hii, fanya hivyo kwa sasa ili uweze kuwa wa kwanza kupata story mbalimbali. Asante, endelea kufuatilia Tuty TV kwa story hiyo, na imani utakuwa umepata kitu fulani hivi. Bye bye.
Waheshimiwa wabunge, nilikuwa nawataja wageni wanne wa Mheshimiwa Dr. Ndumbaro kutoka jijini Dar es Salaam, na nilisema wameongozwa na ndugu Zarina Hassan ambaye ni balozi wa hiari wa utalii. Na waheshimiwa wabunge wengi mnamfahamu kwa jina la Zari the Boss Lady. Wabunge wa kuone, balozi wa hiari, naamini watashirikiana vizuri kuhakikisha vivutio vyetu vya utalii vinajulikana, lakini pia wanatuletea watalii wengi, kwa sababu hawa watu huwa wanaambatana na watu wengi. Kwa hiyo hata yeye kuwepo tu hapa Dodoma, jamani, Dodoma mmetembelewa. Haya.
Boss Lady.
Asante. Nice to meet you, sir.
Karibu sana. Thank you. I'm Damas.
Damas.
Yes.
Zarina.
Thank you very much. It has all the information you want about Ngorongoro. Every information.